Inashangaza sana kuona mpaka Jux anafikia hatua ya kumwaga machozi, lakini pia mke wake Priscy pia amejikuta akimwaga machozi kwa kuona kwamba ni kama vile inakuwa mapema sana kwa ndoto yao kuweza kuvunjika, ile hali bado alikuwa na malengo ya muda mrefu sana. Katika hili Jux sidhani kama anapaswa kulaumiwa, lakini Vanessa Mdee katika hiki itabidi abebe lawama zote. Lakini pia kuna hili zito ambalo nadhani hata wewe mwenyewe ukilisikia huenda kidogo likakushtua na ukajiuliza inakuwaje kuwaje mambo yamefika kote huko, lakini yote kwa yote nadhani utafahamu kwenye hii video kuhusiana na kile ambacho kinaendelea sakata zima juu ya kile ambacho kimeweza kumfanya Jux akamwaga machozi, Priscy naye kudai haki yake, lakini pia Vanessa Mdee kwa nini amekuwa kikwazo kikubwa kwenye hii ndoa ambayo ilikuwa imesettle imekaa fresh na vitu kama hivyo, licha ya tetesi za hapa na pale kuhusiana na kile ambacho alikuwa anakifanya Jux kwa wanawake wengine ukiachana na Priscy. Anyway, tuanze tu moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho hii video kwa kufahamu ukweli wote juu ya kile ambacho kimeweza kuhappen na kumfanya Jux akaweza kujikuta akidondosha machozi. Lakini naomba nikukumbushe muda wangu kwamba hapa ni mahali sahihi sana kwa wewe kupata updates juu ya taarifa zote ambazo zitakuwa zina make headlines kwa wakati huo. Kwa hiyo wewe ni mmoja tu ambao haupaswi kukosa update yoyote ile pale juu ya kile ambacho kinaendelea. Sasa cha kufanya, tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Baada ya hapo uta like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia comment yako kutokana na kile ambacho utakuwa umeweza kitazama katika hii video. Usisahau tu kusubscribe kwa sababu ukifanya hivyo utakuwa umejiweka katika nafasi nzuri sana ya kwamba kama nikipata update mpya basi wewe ndio unakuwa wa kwanza kabisa kufahamu kile ambacho kitakuwa kinaendelea before taarifa hazijachelewa sana kukufikia. Mimi naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe, channel namba 1 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba updates zote kuhusiana na stories zote ambazo zina trend basi wewe ndio unakuwa wa kwanza kabisa kuzipata hapa hapa na kuletea mimi mwenyewe Gabi Official. Sasa kama ambavyo tunafahamu ni kwamba kuna hii story, nadhani kuna mmeona ile trending ya kuhusiana na Jux na kile ambacho kimeweza kumkuta. Of course yote hayajasababishwa na kile ambacho kinasemekana kwenye mitandao ya kijamii, bali ni moja kwa moja kutoka kwa Vanessa Mdee. Nadhani Vanessa ameamua kuvuruga, sijui labda inaweza kuwa ni wivu au vipi, lakini hiki ambacho ameweza kukifanya Vanessa Mdee kimepelekea moja kwa moja Jux kujikuta katika 18 ama katika uzito ambao anahitaji kutumia nguvu ya ziada sana kuweza kumwaminisha Priscy ambaye hatukuwahi kugombana, I mean hatukuwahi kuona hata siku moja wakigombana kwa namna yoyote ile pale. Maybe wanagombanaga ndani, lakini kwenye public, yani kwenye mitandao ya kijamii na vitu kama hivyo, hatukuwahi kuona Jux pamoja na Priscy wakiwa kwenye ugomvi. Lakini this time kuona mpaka Priscy nafikia hatua analia, Jux naye anaonekana kudondosha machozi, ni dhahiri kabisa kwamba kuna namna hapa hiki kitu kinaonekana kimewatachi kwa kiasi kikubwa sana. Sasa kuna kubwa kuliko juu ya kile ambacho Priscy ameweza kukisema baada ya kusikia tetesi ya hiki ambacho kinaendelea, Vanessa kumtaka Jux, na anasema kwamba liwalo na liwe lazima aweze kurudi kujaribu kung'ang'ania na kutafuta fursa ya kuweza kumrudisha mpenzi wake yule ambaye alikuwa anampenda sana kuliko sehemu aliyopo sasa hivi, ambayo ni sehemu iliyompa machungu pamoja na machozi pamoja na uvumilivu umeweza kumshinda kwa kiasi kikubwa sana. Sasa kutokana na hii situation ambayo inaendelea sasa hivi, Vanessa kujaribu kuchokonoa ndoa ya Jux pamoja na Priscy, Priscy ni kama vile kuna watu ambao ni kama vile wanamdokezea ujumbe fulani hivi kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea hakiko sawa kati ya Jux pamoja na Vanessa na huenda wakarudiana. Sasa hiki kitu kimeweza kupelekea Priscy kujaribu kumshawishi Jux kwamba mbona kama mambo yanaenda kuwa mabaya zaidi, kwa kama vipi bwana, hebu iwe mapema tu nifungukie, na kama ikiwezekana nipe tu taraka yangu, mimi narudi nyumbani na naenda kutulia, kitu ambacho kimepelekea ugumu zaidi, na nadhani hiki ndicho ambacho kimeweza kumpelekea Jux akajikuta kama vile mtu fulani hivi ambaye hana bahati kwenye hayo mahusiano, kwamba mbona imekuwa mapema sana, alafu ndio ndoa yangu ya kwanza ambayo ilikuwa ni kubwa na mapokezi yake yalikuwa makubwa zaidi, international marriage, lakini mwisho wa siku ndo ilipofikia sasa hivi. Nadhani kuna nguvu ya ziada ambayo Jux hapa itatakiwa aifanye, lakini ili mwisho wa siku kuepukana na hiki, lakini bado naona kwamba Jux ni kama vile anaandamwa kwa kiasi kikubwa sana katika sakata ambalo hakustahili kuandamwa kwa kiasi kama hiki hapa hivi. Vanessa ilibidi atafute namna nyingine, lakini sio kwenda kumharibia Jux kwa namna yote ile pale. Kwa upande wako unadhani kwamba nini ambacho unadhani ni sahihi hapa, Vanessa kurudiana na Jux au Vanessa aweze kumwacha Jux aweze kuendelea vizuri na Priscilla wake ambaye walikuwa wameshafika mbali tayari na plani za kutosha sana kuhusiana na maisha yao? Comment yako ni ipi? Tuambie hapo chini ya hii video, lakini muhimu zaidi tu usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata updates katika video zijazo.